Kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Christmas sio habari ya huzuni,
Christmas is not the news of sadness.
sio habari ya mashaka,
It's not the news of doubt.
sio habari ya kuogopa.
It's not the news of being afraid.
Amen.
Christmas manake usiogope.
Amen.
Christmas means don't be afraid.
Christmas manake habari njema.
Amen.
Christmas means good news.
Christmas manake furaha.
Amen.
Christmas means joy.
Hebu sema usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Ni habari njema,
It's a good news.
Ni habari njema.
ni furaha.
Ni furaha.
It is joy.
Haleluya.
Amen.
Tunapozungumzia Christmas, tunazungumza kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
When we talk about Christmas, we speak about the birth of our Lord Jesus Christ.
Ni sherehe yake.
It is his celebration.
Lakini katika sherehe hiyo kuna maandiko yanatusimamia kwamba siku kama ya leo nini kilitokea
But in that celebration, there are scriptures that are standing with us. That on day like today, what happened
Yes.
na nini kitatokea.
and what will come.
Yes.
Najua kuna ubishani wa dini nyingi sana.
I know there are many conversations going on.
Wengine wanasema sio tarehe 25 alizaliwa.
Others are saying it's not 25th.
Wengine wanasema sio mwezi wa 12.
Others are saying it's not on December.
Kuna tafsiri nyingi zitakuchanganya.
There are many interpretations which will confuse you.
Wengine watakwambia sio tarehe yenyewe hii.
Others will tell you it's not the same date.
Hii wengine wanasema hii tarehe ina matatizo.
And others will say this date has problems.
Wengine watakwambia hii tarehe hapana, aliyeileta ni fulani.
Others will tell you no, this date, but it's another date.
Mimi nataka usisumbuke na maneno yasiyofaa.
I want you not to be troubled with
Amen.
Waulize tu swali, alizaliwa hakuzaliwa?
unworthy words.
Oh, yes.
Ask them, was he born or not?
Kama alizaliwa hiyo tarehe hiyo, kama watu wamekisia ni hiyo, mradi tunasherehekea kuzaliwa kwake
If he was born, whether that year or people, they have just imagined, as long as we celebrate his
Amen.
na mbingu zinasema ndio.
birth.
Amen.
And the heavens are saying yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wanachanganyana, wengine wanasema tarehe 8, wengine wanasema tarehe 25, wengine wanasema tarehe hiyo, wewe usichanganyikiwe.
If people are confusing, others are saying 8, others are saying 25th, others are saying this date.
Wewe waulize swali, alizaliwa au hakuzaliwa?
Do not be confused. Ask question to them. Was he born or was not born?
Haleluya.
Amen.
Ambie yako alizaliwa.
Tell your neighbor he was born.